Habari, mimi ni OMMY Fitness. Leo nitaenda kuelekeza jinsi matumizi ya chumvi kwenye kufanya detoxification ya mwili, kuondoa sumu. Kuna baadhi ya vyakula havitoki mwilini kama ngano, watu nakula pizza, baga, mikate, chapati, unakuwa uko bloated, matumbo yanavimba, huelewi tumbo lako linatokea wapi licha kufanya mazoezi. Hakuna njia nyingine kufanya detoxification kama sio njia mbili: kufunga, chumvi. Au chumvi unaweza kupata popote na kufunga ni bure kabisa. Nitakuelekeza jinsi ya kutengeneza maji yako ya chumvi na so unaweza ukachukua chupa, unaweza kuweka lita 1, ukachukua chumvi yako hapa, hii ni Himalayan salt, sawa, ukaweka kijiko kimoja kabisa mpaka inaweza kuyeyuka asubuhi, na kidogo unaweza kunywa usiku kabla ya kulala. Asubuhi moja chochote unatumia. Na kwa wale ambao wanatumia vikombe, labda unasema usiweke kijiko kizima kama tulivyoweka hapa, utaweka just pinch, sawa, just pinch. Nazo nitakwambia baadaye zinapopatikana. Hiyo ndio njia bora sahihi ya kusafisha tumbo lako. Kunywa maji tumbo likiwa empty. Tunasema kula mapema, kula mlo wako saa 1 kama unataka kupungua, saa 1 mapema, saa 12, saa 1 huu ushamaliza kula chakula cha mwisho. Yes, digestion itakusaidia kurudisha mfumuko wako wa usagaji wa chakula vizuri. Kwenye mambo ya kiibada, watu wa fasting nadhani mnaelewa, inasaidia pia kuondoa cravings ya sukari, hamu ya kula sukari na kwanga mara kwa mara na njaa mara kwa mara inaondoa. Tumia chumvi halisi, inaweza tumia chumvi ya mawe, tumia Himalayan pink salt. Usitumie this ionized salt sijui ambayo ipo mnauza nyinyi kiwandani. Chumvi haiwezi kuwa absorbed yote kwenye damu. Sawa? Ndio wasema usiwe na wasiwasi kuhusu pressure. Pressure ni tatizo la sukari la insulin resistance. Nitakwambia siku nyingine vizuri. Kubwa sana. Hizi zinatolewa kwa njia ya jasho, mkojo, kinyesi au kutapika. Itaondoa matakataka yote kwenye utumbo mdogo, utumbo mpana. Usiwe mbali na choo. Sawa? Kama una tumbo chafu sana unaweza kuanza kuharisha. Na ili kuchochea maendeleo ya haraka hiyo chumvi uliyokunywa, basi fanya stretching kama side bend, utafanya cobra pose, utafanya kidogo Charlie pose, unaweza ukafanya deep squat, unaweza ukafanya McKenzie stretch. Fanya kwa dakika 5 mpaka 10 na baada ya dakika 30 mpaka 50 utaanza kuona matokeo. Pia kuondoa constipation, kuondoa mucus mwilini, kuna makamasi mwilini. Itaondoa parasite na candida, wale watu ambao wanasumbuliwa na fungus wa uke, fungus wapi, fungus wapi. Tumia chumvi ni muhimu. Itasaidia kuondoa inflammation, regulate your moods, sawa, hormones, energy na kuondoa fatigue. Usile tena matakataka, usiende kula mkate, usile kula chapati, usile kula wanga. No, tumbo lako linakuwa very sensitive. Kama protini, anza labda na supu ya kongolo, supu ya mifupa, labda parachichi, kitu kinaacha pombe. Sawa, utagundua kuwa nyama unakula sio matatizo, lakini wao wanakutengenezea nyama wanachanganya mafuta ya mbegu. Chumvi ina umuhimu mkubwa sana, chumvi ina manufaa makubwa sana, na kuinsist kunywa kila siku. Mimi nakunywa maji lakini baada ya kichwa kinauma nakunywa lita 3 lita 4. No. Lita 3 lita 4 unaweza kunywa bila chumvi, zinakuwa flushed out. Zinatoka nje tena zinatoka na electron. Kwa hiyo unajikuta unazidi kuisha kuumwa, unazidi kuwa mgonjwa na maji unakunywa sana.